Unapomrudisha Chama ambaye alikosea ni kwa sababu tu umeona sasa kawaka kwenye AFCON, nimrudishe. Kuna mchezaji mwingine atakosea, atakwambia mbona Chama alifanya, mbona mmemrudisha, mbona mkamsamehe, si ndio?
Na mkamsamehe.
Alafu inaonekana kabisa, nachokiona kabisa, ukifuatilia unaona kamati ya nidhamu, sheria na nidhamu ya Simba hawajashirikishwa kwenye maamuzi haya
Ya kusimamishwa ama kumrudisha.
kumrudisha. Kama wangeshirikishwa itakiwa watoke watueleze waliitwa, wamepata haki ya kuzungumza, si ndio? Kama wamepata haki ya kusikilizwa wachezaji, ni kipi ambacho kimetokea?
Ni kipi kilichoendelea?
Hata kama hajatuambia wetu Simba na Yanga, kuna wachezaji wanaogopwa,
Ya viongozi. Kuna wachezaji wanaogopa, ukimaanisha nini?
hasa ukiwa mchezaji ambaye yani uwanjani
Kuna mambo mengi.
una mambo mengi, unaleta matokeo, unaweza kupenda hata kichwani.
Lugano, kwa kifupi sana natamani kusikia issue ya Chama na Simba imekuwaje? Maana tuliona mtandaoni wakasema kwamba amesimamishwa, lakini tukasikia tena kasamehewa. Yaani hii issue ikoje?
Swala la Chama na Simba ni swala ambalo nimtambuka sana.
Mtambuka.
Kwa sababu nakumbuka kwanza ilianza, utakuwa unakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ile baada ya kula mkono wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza kabla kina Chama, kwanza alitaja wachezaji kama watano. Miquissone akatajwa, Inonga, Chama mwenyewe alikuwemo mwingine nani?
Kina Inonga, Hussein hivi
Walikuwemo wachezaji wengi wengi, umeelewa? Lile swala ikaonekana tapeleka kwenye kamati sijui na nini na nini na nini, tuma zikaongelewa hapa na pale, baadaye likaona kama limeisha kimya.
kimya.
Baadaye likaja swala lingine ndio hilo la Chama pamoja na Kapama, kama utakuwa unakumbuka. Kukawa na tuhuma kwamba Kapama na Chama wamefanya utovu wa nidhamu ndani ya Simba. Ingawaje kuna mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa humo ndani. Sijui walitoka kambini, sijui walifanya hujuma gani, umeelewa? Sasa wakati hao yakizungumzwa, taarifa ya Simba ikaja kutoka ikaandika kwamba wamesimamishwa na watapeleka kwenye kamati ya nidhamu ambayo iko chini ya Sulemani Kova.
Sasa
Utakuwa unafahamu kamanda Sulemani Kova. Na kweli Kova kathibitisha kwamba atawaita, lakini kipindi kile sio kuwa rahisi kuwaita kwa sababu kuna matukio mengi sana ya
majukumu ya kimataifa
kimataifa, lakini pia kulikuwepo na mashindano ya ligi ya mabingwa ambao wachezaji hao wanatakiwa wakacheze.
wakacheze,
Sasa imeendaenda, watu tunamuuliza Kova, kuna kipindi mimi kumtafuta mpaka Kova. Bwana, nataka tuongee kuhusiana hili swala linaendaje endaje. Nitakupigia, ngoja amalize majukumu kwanza ya kimataifa haya, tutazungumza.
tutazungumza
Ni cheki juma ngapi? Ilikuwa Jumatano. Cheki Jumatano. Kumtafuta Jumatano simu apokei mpaka kesho. Kamanda Kova hajai kupokea simu yangu. Nikimuuliza kuhusiana na hiyo mambo. Ya kwanza ni ile la kwanza, ukiachana na hilo anauliza kuhusiana na Chama. La kwanza ni kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa wanatumiwa mara ya kwanza.
Ile dabi
Ambapo kina Ntibazonkiza, sijui Miquissone, sijui Chama, sijui nani walikuwa wanahusika kote huko. Wote hao wachezaji muhimu tena ndani ya Simba. Alikujibiwa, sio? Sasa nitaka kumuuliza hicho kitu. Cha pili ndio hicho kinakuja, swala la Chama limekuja. Wakapewa kwenye kamati damu.
ya nidhamu
Kabla Chama halijaisha likaja swala la Kapama, anaondoka anaenda Mtibwa Sugar, anatangazwa na Mtibwa Sugar. Maswali pia kana anagonga vichwa kwamba huyu Kapama anaenda Mtibwa Sugar, ni kwamba na Simba swala kinidhamu umeshalisafisha au limekuwaje?
Ama ilikuwa sababu ili wamwache,
Sasa ikaenda. Tunaenda, yani hapo namtafuta Kova, nakwambia mpaka leo sijafanikiwa kumtafuta kwa sababu yeye ndio mwenye ufafanuzi wa haya mambo. Sasa imekuja taarifa siku mbili zilizopita, ni mara baada ya Chama kutoa mchango wa kuifunga Taifa Stars, ile kona ambayo alipiga, alafu Daka akazamisha moja.
ikapigwa daka akapiga kichwa moja moja, chuma ikaisha
Maneno akaanza huku. Kuna mtaani anaanza kuzungumza hivi, Chama huyu kama tunamwacha Chama sana msaada jamani, si nini nini. Nikasema ngoja tusikilizie. Umeelewa?
kama kawaida, upepo wa mashabiki
Upepo wa mashabiki. Sasa inawezekana ile swala lilikuwa liko serious sana kwa Chama, kwa sababu pengine waliona hawana, yani Chama hana mchango tena ndani ya Simba, tuachane naye. Lakini kwa kitu alichokifanya AFCON, inaonekana uongozi wa Simba kama umeanza kushawishika tena.
Kumrudisha chini tena bwana,
Kuna mtu akaniambia, mwanangu, swala Chama linaisha kimya kimya.
kimya kimya.
Chama bila kuitwa kokote linaisha hata kabla hajafika hata ofisi za Simba. Siku za hivi karibuni na jana taarifa inatoka bwana, ambayo sio rasmi sasa kutoka ndani ya Simba, ambayo ilikuwa sio rasmi.
Rasmi.
E bwana, Chama mambo huko yameshasamehewa.
Kashasamehewa. Anaitwa kambini.
Hauwezi ukaamini tu maneno ya watu. Tukasema sawa, sio mbaya. Tukaingia kwenye kipindi leo. Nikampigia mwenyekiti Murtaza Mangungu. Bwana vipi mzee wangu kuhusiana na kijana wetu yule mtovu wa nidhamu vipi?
Jambo likoje?
E bwana, nalimaliza kimya kimya, sijui unajua, kumbuka walitoa barua.
Ndio.
Sawa, walitoa barua ambayo ilionyesha kama ni utovu wa nidhamu. Ina maana Chama kashtakiwa kwa wanachama wa Simba kwamba huyu ni mtovu wa nidhamu.
Kwa nidhamu.
Kapama alishtakiwa kwa wanachama wa Simba kwamba huyu ni mtovu wa nidhamu. Sasa inakuja wanamalizana kimya kimya. Kamuuliza bwana vipi? Watu wanataka kufahamu.
Jambo limekuwaje?
Mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wa Simba, anasema hatukuwahi kutangaza popote kwamba Chama kwamba tumemfukuza. Wakati hapo tunazungumzia masuala ya nini? Ya kinidhamu. Umenielewa? Shida ipo kwenye swala la Chama, shida ipo kubwa sana. Yaani ipo kuanzia kwenye uongozi. Kwa nini walitoa taarifa mapema? Kwa nini walitoa taarifa kwamba tumewashitaki kwenye kamati ya nidhamu? Kama nilivyosema kwamba wameenda kuwashtaki kwa wanachama au kwa jamii kwamba hawa ni watovu wa nidhamu.
Ndio. Maana ile ilikuwa barua ya wazi.
Ya wazi inawafikia kila mmoja, umeelewa? Kuna watu ambao wanakosea ndani ya vilabu wanaonywa kimya kimya huko huko, kama ni adhabu kimya kimya.
Lakini ukishaitoa public watu wanahitaji kujua mwendelezo.
Ukishaitoa deni, umenielewa? Sasa mwenyekiti Mangungu tupe taarifa ambayo Kova anashindwa kurudi kutupa taarifa kama aliwaita, wamekutana nao, wameongea, kwa sababu pia wameweza vipi?
Wakalimaliza vipi?
Manake pia hata wachezaji nao wana haki ya kujieleza. Tulishaongeaga na Kapama. Kapama isema mimi wakiniita nitawaeleza, mimi sioni kama na hatia. Umenielewa? Sasa tutabakia na lipi kwamba wachezaji walisingiziwa, si ndio? Chagamba ninapokutuhumu, ina maana kama hizo tuhuma zimewafikia watu, wale watu wanataka wanabakia na kitu ambacho anacho Chagamba. Kama nikwambia mwizi, maana Chagamba wewe ni mwizi. Sawa, mpaka mimi nirudi kwa bwana, kumbe bwana pale nilikuwa nimekosea.
Nilikosea.
Sio yeye aliyechukua, kachukua mtu fulani. Kwa hiyo nikiacha hivyo maana yake bado Chagamba mwizi.
Ni mwezi.
Kapama labda yuko Mtibwa Sukari. Kikitokea chochote kule, wataanza kulifaa Simba. Mbona huyu tulikwambia mtukutu huyu? Simba sio Simba ilikuwa hivi.
Ndio maana walimwacha.
Lakini kumbe alikuwa hana takosa.
Walimsimamisha
Kwa namna moja nyingine kama watu hawajatoka maana yake hakuna kosa. Ni nini madhara ambayo yanakuja kutokea baadaye? Unapomrudisha Chama ambaye alikosea, ni kwa sababu tu umeona sasa kawaka kwenye AFCON, nimrudishe. Kuna mchezaji mwingine atakosea, atakwambia mbona Chama alifanya? Mbona mmemrudisha?
na mkamsamehe.
Mbona mkamsamehe? Si ndio? Alafu inaonekana kabisa nachokiona kabisa ukifuatilia unaona kamati ya nidhamu, sheria na nidhamu ya Simba hawajashirikishwa kwenye maamuzi haya
Ya kusimamishwa ama kumrudisha.
kumrudisha. Kama wangeshirikishwa itakiwa watoke watueleze waliitwa, wamepata haki ya kuzungumza, si ndio? Kama wamepata haki ya kusikilizwa wachezaji, ni kipi ambacho kimetokea?
Ni kipi kilichoendelea?
Hata kama hajatuambia walikuwa wamefanya nini, lakini tumezungumza na mchezaji, wachezaji wameomba msamaha, au tumekubaliana pande zote mbili, au tumewasamehe, wangetoka, kwa sababu ile ndio kamati yenye maamuzi.
Yenye maamuzi.
Umeelewa? Lakini tunachozungumza sasa hivi, of course hajatoa official statement ambao wanaelezea kwamba tumewasamehe kama ambavyo walitoka kwamba tunawasimamisha kwa namna moja ama nyingine, lakini mpaka dakika hii jambo Chama narudi kwenye maandalizi yake ya ligi na mambo yanaendelea vizuri.
Kambini.
Shida ya viongozi wetu Simba na Yanga, kuna wachezaji wanaogopwa,
Kuna wachezaji wanaogopa, ukimaanisha nini?
hasa ukiwa mchezaji ambaye yani uwanjani
Kuna mambo mengi.
una mambo mengi, unaleta matokeo, unaweza kupenda hata kichwani.
Bwana Lugano, turudi pale kwenye swali langu la kwanza kabla hatujaanza. Kwa nini unajiita Kiraka?
Kiraka kwanza, nashukuru kwenye ukuaji wangu mimi nilikuwa nacheza mpira. Mpira nimefika kwenye level, kuna zile shule ya msingi kwanza, kuna shule za msingi zile kata, wilaya mpaka mkoa. Kwenye sekondari kuna UMISETA. Umeelewa?
Zote hizo nilikuwa nikicheza, nikichaguliwa, nachaguliwa na makocha tofauti. Natoka labda timu ya shule nacheza kama beki. Naenda kwenye kata wananichezesha labda kama kiungo. Nikienda labda wilayani nachezeshwa mshambuliaji.
Kwa hiyo ulikuwa anacheza namba nyingi.
Kasolo golikipa tu mzee wangu.
Du.
Kasolo golikipa.
Kwa hiyo umetwanga beki zote, piga midfielder zote, ukapiga mpaka mbele.
Kote, kote, kote. Mpaka kuna kazini. Sawa. Siku bwana Lugano tucheze, cheza namba 2. Oya nenda winga, yani unajikuta tu upo sehemu unacheza tu. Kila kitu ambacho kimezoea.
Yaani kikubwa ni kwamba uwanjani lazima uwepo.
Ya, kwa hiyo first 11 ikawa kwamba kuna sehemu nilikuwa sioni kama naweza nika nafasi ya kucheza, lakini napewa kipaumbele. Sometimes haya mambo yanakuja kama Mungu tu, unaaminiwa, unaingiza kwenye. Kwa hiyo katika mashindano yote muhimu ambayo nilikuwa nacheza, sio namba ile ambayo mimi nachezaga siku zote. Yaani unaweza kusema huyu kocha labda kamuona huyu ni beki, kamuona beki mzuri, basi atampanga kwenye beki. Unashangaa amekuchukua, amekupa bwana utacheza nafasi fulani.
Kuweka mbele.
Ah, huyu kanionaje? Umecheza vizuri, anayekuja kukuchagua mwingine ni mwingine tofauti. Sawa?
Naye anakuja na machaguo yake tofauti.
Naye anakuja na machaguo yake, anakuona una nafasi sehemu fulani. Kwa unajikuta unajiita kiraka, yani sehemu yote kokote nafanya.
Wewe unakaa na unautwanga.
Na akili ikawa imenikaa hivyo kwamba kumbe kila kitu naweza kukifanya. Ile inanisaidia sana kujua hata katika mfumo wangu wa maisha, si ndio? Na wewe utakuwa unafahamu. Kuna vitu baadhi ya vitu mtu mwingine asingeweza kuvifanya, lakini kwa sababu najua ehe, lakini hiki naweza kukifanya.
Wewe unaburuza vyote.
Kwa nini kiwe kikwazo? Hakiwezi kuwa kikwazo. Kwa hiyo Kiraka first 11 ni kwamba nilikuwa napata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini Kiraka napangwa nafasi ambayo sijui nitacheza kucheza nafasi gani.
Kikosi cha kwanza. Yaani unaitwa tu lakini hujui naenda kucheza wapi.
Sijui. Kwa mpaka kesho nilikuwa sijui. Hata sasa hivi kuniambia timu ya labda ya ofisini utacheza namba ngapi? Nimecheza maeneo tofauti, namba 2, winga, sijui nini.
Mwalimu atakavyoamua.
Jinsi ambavyo yule ambaye ameamua mimi nicheze atakavyonifikiria kucheza mimi nitaenda kucheza. Na uzuri wake nilikuwa nawaridhisha na anafanya vizuri. Kwa hiyo kaja first 11 Kiraka.
Bwana, kama ulikuwa ukisikia First 11 Kiraka, maana kwa sauti najua mnamtambua. Tabu inakuja kwamba sura yake mlikopo nayo. Huyu ndo First 11 Kiraka, Lugano Israel mwenyewe.
Sura najificha sana.
Yaani ndo producer bora mimi naweza nikasema kwamba naye mkubali kwenye kuzisaka mtaani taarifa za kimichezo. Nilikuwa naye na tumezungumza vitu viwili. Swala la uwanja wa Amani kutumika na timu zetu kubwa, lakini vile vile issue ya Chama kusamehewa bila barua ya umma kama ambavyo tuliambia bwana, mtovu wa nidhamu. Lugano kafunga kila kitu. Mimi sikuwa na haja ya kuongeza. Kumbuka kwamba ulikuwa na mimi Chagamba kwenye Ikoje. Nilikuwepo na Lugano Israel Kiraka First 11. Bwana, shukrani sana. Usisahau kushare video pamoja na kucomment.